Lakini tuna bahati kubwa sana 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 sana. Tukitoka Mtwara tarehe 2, Ruangwa tutafanya tarehe 8, tarehe 9. Tukitoka tarehe 2 Mtwara, tarehe 9 tunakuwa Ruangwa. Ruangwa, Lindi, na tumebahatika kupata mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Yaani hiyo tisa ya mikoa ya kuanza tu, hiyo ndio tunaanza. Mikoa yani vurugu. Mkoa wa kwanza, wa pili, tatu na Mheshimiwa Waziri Mkuu Ruangwa pale. Kwa hiyo penda mashabiki na wasikilizaji wajue kama ni jambo, sio jambo tu la Wasafi, ni jambo la kinchi. Tunataka nchi iburudike, nchi ifurahi, nchi ione fursa za uwekezaji, nchi iendelee, nchi itengeneze heshima. Endelee kuwashukuru kwa kuendelea kuwa nasi, lakini kulingana na vibe naloliona naona kabisa kama Wasafi Festival ya mwaka huu kabla hata kuanza tayari imeshaenda, na kwenye kile kiwanja itakuwa kivumbi kweli kweli. Upande kabla sienda kwa ndugu zangu washirika wetu, upande wa lebo ya muziki na wanamuziki watakuwepo, watu wamejipanga vizuri sana. Nadhani wenyewe mmekuwa mkisikia mawe yameanza kumwagika na mawe yataanza kutiririka. Nikitoka hapa tena kuzungumza na Diamond kumwambia ongeze kutoa nyimbo kwa sababu ya Wasafi Festival. Na vijana wengine wanaofanya muziki waendelee kutoa mawe kwa sababu Wasafi Festival inataka ngoma, inataka mawe. Kwa sababu kwa nyimbo mpya kwa sisi kama taasisi, kwa sisi kama chombo cha habari tunaburudika zaidi, au kama Wasafi Festival, kwa sababu mashabiki zetu wanaenda kupata vitu vipya. Lakini kuna kitu nisahau kigusia kidogo. Ndugu zetu wa bodaboda, ndugu zetu wa bajaji, kwenye kila mkoa tunaokuja, ile kitu ilikuwa inaitwa bingwa la mtaa, kila mkoa inakuwepo. Ligi ya wazee wa bajaji, wazee wa bodaboda, ambapo kunakuwa kuna donge nono la mshindi anayeshinda. Kumbuka tulivyofanya mwaka jana, ndugu zetu wa Wasafi Bet, ilikuwa kila mshindi wa kwanza anatoka na milioni 10. Sasa hiyo mwaka huu pengine inaweza kuwa milioni 20 kwa mshindi wa kwanza, milioni 10 mshindi wa pili, milioni 5 mshindi wa tatu, au pengine ikapungua, maana imekuwa mingi, yote yanawezekana. Kwa mshindi wa kwanza milioni 5, wa pili milioni 3, wa tatu milioni 2. Lakini ndugu zetu wa bodaboda na bajaji wajiandae. Sasa hivi kivumbi kinaanza huko Mtwara, timu watapewa taratibu sahihi za kujisajili na kuona wanawezaje kuanza kushiriki, kwa sababu timu zinakuwa ziko nyingi sana za bodaboda na bajaji, na sisi wote tunawataka wale, kwa sababu kimsingi wale ndio wasikilizaji wetu na mashabiki zetu. Kwa hiyo kivumbi itakuwa inatimka kweli. Kwa kipekee sana nashukuru washirika wetu. Mimi sipendagi sana kuita wadhamini kwa sababu wadhamini mtu anakuwa kama hujamthamini ya kutosha. Napenda kuita washirika wetu. Mtu anapoamua kwenda na wewe, ikiwa hata tamasha lijaanza, kwanza amekuamini sana, amekuheshimu sana, ameonyesha ni kiasi gani yeye hahitaji wewe uprove kitu, ameshakuamini na anakuonyesha wewe kwake ni mtu wa thamani. Shukuru sana ndugu zangu wa Airtel, tumeendelea kuwa familia na kadri siku zinazidi kwenda tunazidi kuwaunganisha Watanzania pamoja na tunaenda kuwakutanisha Watanzania pamoja sasa hivi. Kwa mimi nawashukuru sana sana Airtel kwa kutuamini na kuwa na sisi, na muda si mrefu nitakukaribisha kakaangu Jackson. Lakini pia niwashukuru sana Wasafi Bet Na kwa pamoja tumeendelea kuunganisha Watanzania. Wakati nawaambia kutakuwa kuna fursa za kibiashara. Hii si biashara. Si ukiweka huku tunaweza kutoka tena milioni 5, milioni 20. Fursa zenyewe ndugu zangu, sababu nitakuwa nao. Na katika timu zile ambazo zitakuwa zinashiriki bingo la mtaa, Safibet wameandaa majezi mengi kweli kweli, mpira kuhakikisha kwamba vijana kule wanaburudika, upande wa ligi, upande wa kandanda, kabumbu inakuwa inapigwa, watu wanakuwa wanaburudika kweli kweli. Namuomba sana kaka yangu Mzee Kaliua, namuomba sana ahakikishe kwamba tusisikie malalamiko watu kusema timu hii imependelewa imefanya nini. Hapana. Sababu kakaangu Oscar ana elimu kubwa sana mambo haya michezo, namuomba sana tukatupata washindi wa halali, kwa hakuna timu itakayoonewa, timu itakayofanywa figisu, kwa sababu Oscar yupo kuhakikisha kwamba hadhulumiwi mtu na pendelee timu. Lakini pia nashukuru ndugu zangu wa Pepsi, toka tunaanza Wasafi Festival tumekuwa nao, tulisimama nao pamoja, na sasa hivi na kila mwaka, kitu ambacho mjajua, kila mwaka ambapo Wasafi Festival ilikuwa haiendi hewani, Pepsi siku zote walikuwa na bajeti yetu, wamesema nyinyi mkiwa tayari mtatuambia, tutashirikiana kwa pamoja. Ni heshima kubwa sana. Jasper, mimi nashukuru sana. Na mara nyingi walikuwa wakiniambia, vipi mbona tuendi? Vipi mnaanza lini? Mkiwa mko tayari tuambie. Tunataka kampuni kama hizi ambazo zinatusaidia sisi vijana. Sio kampuni kwa kufanya tamasha na shukuru alhamdulillah. Jasper ananiambia hizi hela zitarudi. Vipi mfanye tamasha? Sasa tunashukuru sana Pepsi. Sana sana sana. Na kiukweli nanyi mmetusaidia kuwaunganisha watu. Lakini pia Wekeza na Samia, shirikiana nalo katika hili, na sisi tutachukua tunakifanya kwenye kila mkoa, kila kata tunaoenda, kuonesha fursa. Sisi kama Watanzania tunapenda na tuna utayari pia kuanza kuwekeza katika vitu vyetu. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunashukuru Mheshimiwa Rais, serikali yake hii kupitia Wekeza na Samia ametupa sisi bahati ya kila mkoa tunaoenda kuonesha Watanzania wenzetu fursa mbalimbali ambazo wanaweza kushiriki kwenye kuwekeza, fursa za kibiashara, fursa za kimaendeleo. Nashukuru sana Lake Oil. Lake Oil hao wamehakikisha kwamba sisi hakuna masuala gari limezimika, sio gari lijafika kila mkoa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika on time na kufanya burudani inayotakikana. Sio jenereta limezimika, mafuta yapo Lake Oil yenyewe imesababisha kila kitu kiko sawa. Lakini kwa ndugu zetu wa Mtwara pia haitoenda kinyonge nyonge tu, tutakuwa tuna kitu kinaitwa Korosho Marathon. Yaani kila mkoa tunaoingia sisi tunafanya fagi, yani tunafanya fujo za kiburudani. Tushukuru sana ndugu zetu wa Magic Builders. Magic Builders wao wametuambia katika mikoa mbalimbali tunayoenda, kwa sababu hatutaki tu kwenda, lazima tufanye na charity. Miongoni mwa vitu, ukiacha washirika wetu wote ambao tutashirikiana nao katika kufanya charities tofauti tofauti, lakini Magic Builders wao wamesema kuna mikoa mingine ukienda kiuhalali unakuta nyumba ambayo unatamani kuipamba, kuiwezesha. So Magic Builders tutakuwa nao kuhakikisha zile nyumba, wanafika katika nyumba kwa unakuta maskini Mungu kuna bibi au kuna nani ambaye kumtengenezea nyumba yake, kumkarabatia, kumpakia rangi na nini. Sasa Magic Builders wao watahakikisha hizo nyumba tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti zinakuwa ziko vyema kwa kweli. Lakini ndugu zetu wa Rock City Marathon Mwanza pia tutakuwa tuna kitu kinaitwa Rock City Marathon. Itoshe kusema kwamba Wasafi Festival mwaka huu sio nyepesi nyepesi kama wanavyodhani. Mheshimiwa Mbunge, kuna jambo nataka nimuone kidogo. Okay. Mheshimiwa Mbunge ameniambia kwamba Ukiacha watu kwamba watakuwa wanasafiri kwa kujinafasi katika njia zote, lakini tuna precision ambao wao watahakikisha kwamba watu wanasafiri very comfortable. Na precision ametuahidi kuna baadhi ya mikoa watakuwa wanatupa ndege yote, kazi kwetu tu. Tutachukua na mashabiki kidogo, tunachanganya humo. Lakini tuna bahati kubwa sana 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 sana. Tukitoka Mtwara tarehe 2, Ruangwa tutoka tarehe 8, tarehe 9. Tukitoka tarehe 2 Mtwara, tarehe 9 tunakuwa Ruangwa. Ruangwa, Lindi, na tumebahatika kupata mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Yaani hiyo tisa ya mikoa ya kuanza tu, hiyo ndio tunaanza. Mikoa yaani vurugu. Mkoa wa kwanza, wa pili, tatu na Mheshimiwa Waziri Mkuu Ruangwa pale. Kwa hiyo penda mashabiki na wasikilizaji wajue kama ni jambo, sio jambo tu la Wasafi, ni jambo la kinchi. Tunataka nchi iburudike, nchi ifurahi, nchi ione fursa za uwekezaji, nchi iendelee, nchi itengeneze heshima. Baada ya kuongea mawili matatu, naomba nimkaribishe kakaangu wa Jackson ndio kuzungumza mawili matatu. Karibu sana.